Ndio.
Mheshimiwa Waziri, na wewe pia kaka, shikamoo. Safi tu, mnaendeleaje? Salama, niko Iringa. Salama. Mchakato bana, tole pela. Asante. Na okay. Sasa mimi nataka nikuombe msaada. Kuna shamba moja kubwa sana la apple inaitwa, kijiji kinaitwa Itengulinyi Ifunda.
Itengulinyi, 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 Ifunda.
Hao jamaa wanafanya uzalishaji wa apple in a commercial way, lakini vile vile wana outgrowers, wakulima wadogo wadogo. Ni farmer huyo alianzisha ni investor kutoka ni
Mtanzania
Mtanzania, ni Mtanzania.
Mtanzania. Ya, sasa challenge walionayo ni moja. Wamesha develop outgrowers kama 200. Hakuna, wenyewe wameenda TANESCO kutaka wapate umeme kwa sababu wanataka kuestablish hizi zinaitwa pack house, cold room zao wameshaagiza, lakini gharama walioletewa na TANESCO ni kubwa sana kiasi kwamba they cannot afford.
ana course
Sa invoice ilikuwa ni
Tuliambiwa ni 90 million. No.
90 million shilling. Yeah, 90.
90.
Mnautoa umeme wapi?
Walisema watatoa hapa kijijini, I think.
Kilomita 2.
Kilomita 2. Iringa, Ifunda. Sasa nilichokuwa nataka ni suggest kama itawezekana, kama wanaweza wakaja wataalam, sababu ni wana DC niko naye aje ili waingizwe hata kwenye scheme hata ya REA, there is no problem. Ni vijijini. Yes, ndio. Sawa.
Sawa sawa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Miradi ya viwanda vidogo vidogo vya REA vijijini
Ndio.
Sawa
haiwezi kuwa kiasi hicho.
Yani mi utakuwa umetusaidia sana kwa
sawa sawa
No, no, no.
sababu that will be the best way.
No, nipatie namba ya huyo bwana,
Sawa. Na kwa na nita
mwambie niandikie message, a describe location, acha aweke namba yake simu chini ya message yake.
na mkuu wa wilaya niko naye hapa hapa uzuri.
Okay, fine, fine.
Kwa hiyo kama utawapigia wamuone mkuu, kwa sababu na mimi niko huku huku kwa siku 2.
No, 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 unataka waje kesho.
Sawa.
sawa
Doesn't have to waste time.
Sawa.
Aniletee tu hiyo message hiyo bana na description ya eneo, alafu nitamfuatia muone, alafu na mkuu wa wilaya awepo pia muone.
Sawa.
sawa.
Wabeja sana baba.
Niletee tu mheshimiwa, asante sana.
Asante sana.
Unaambia wabeje Nkurumba.